Kwa neema ya Mungu, Mungu ametupa kwenda kuanza na somo jipya na tutajifunza kuhusu uwakili mwaminifu, faithful stewardship. Katika somo hili tutajua sehemu yako ya kufanya kama mtumishi wa Mungu, na kuanzia mwanzo ninaomba nitoe mkazo kwamba ninafundisha kuhusu uwakili mwaminifu kwa upande wa mwana wa Mungu, mtu aliyeokoka. Wakili ni nani? Wakili ni mtu yeyote aliyepewa dhamana juu ya mali au juu ya nyumba ya mtu mwingine. Ni mtu aliyepewa dhamana juu ya mali au juu ya nyumba ya mtu mwingine. Ninakuonyesha mifano michache ya watu ambao wamepewa wakili. Mtu wa kwanza anaitwa Eliezeri. Eliezeri alipewa wakili juu ya nyumba ya Ibrahim. Na wakati Mungu anamuonyesha Ibrahim kwamba utakuwa taifa kubwa, alikuwa anamwambia inawezekanaje, kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 15 mstari wa 2, anamwambia inawezekanaje mimi ni nani atanirithi au nani atasimama badala yangu baada ya mimi kuondoka, nani ataniwakilisha? Kwa sababu aliyezaliwa ndani ya nyumba yangu ni Eliezeri Mdameski. Lakini Mungu anamwambia huyu hata kurithi, huyu hata simama mahali pako, huyu hata kuwakilisha. Atakayesimama au atakayekurithi ni yule atakayetoka katika viuno vyako, akimaanisha Isaka. Kwa hiyo Eliezeri amekaa kama wakili wa nyumba ya Ibrahim kwa muda mrefu. Tunaona hata pale ambapo Ibrahimu anataka kumpatia mwanake Isaka mke, alimtuma huyu huyu ambaye alikuwa anamwakilisha kila eneo, atoke aende mpaka kule kwenye nyumba au kwenye mbari za baba yake akamtafutie huko mke. Lakini mfano mwingine mzuri wa wakili tunamwona wakili Yusufu aliyekuwa kwenye nyumba ya Potifa. Kwa kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa 8 na wa 9, baada ya mke wa Potifa kumsumbua sana, alimpa jibu moja kwenye mstari wa 8 na wa 9, anamwambia nawezaje kufanya haya kwa sababu huyu mume wako au bwana wangu vitu vyote vilivyoko juu ya nyumba yako amevitia mikononi mwangu isipokuwa wewe, kwa sababu wewe u mkewe. Kwa hiyo anamuuliza swali ambalo lina sensi sana, kwamba lina sense kama huyu Yusufu ni wakili anasimamia kwamba vyote ambavyo viko ndani ya hii nyumba vimetiwa chini ya uweza wa mikono yangu isipokuwa wewe. Yusufu anatuonyesha sifa moja na nzuri sana ya wakili ambaye ni kujua mipaka yako, kujua mipaka yake kwamba everything is under my control except 1 2 3. Kila kitu kiko chini yangu isipokuwa hiki na hiki. Kwa wakati ule alikuwa anamwambia mke wa Yusufu, mke wa Potifa, vyote viko chini yangu isipokuwa wewe. Lakini pia Yusufu anatuonyesha kwamba zaidi ya bosi wake Potifa kulikuwa kuna bosi mwingine ambaye ni Mungu, ambaye pia yeye kama wakili alikuwa accountable kwake, alipaswa aende akajibu kwake. Anamwambia mke wa Potifa, huyu bwana wangu Potifa ameniweka juu ya vitu vyote kwenye nyumba hii, lakini nikifanya uovu huu simkosei tu huyu bwana wangu Potifa, ila ninamkosea pia Mungu. Kwa hiyo Yusufu anatuonyesha kwamba katika maisha ya hapa duniani, sehemu yote ambapo tunakuwa, tuwe tumeajiriwa au tumejiajiri, wakati wote kuna watu ambao tutatoa taarifa zetu juu yao, tutatoa nini kazi zetu, matokeo ya kazi zetu, kazi zetu zimefikia wapi kwao, wao kama mabosi zao. Lakini kwa upande wa pili wa shilingi tuna Mungu ambaye pia tuna wajibu wa kujibu kwake kama wakili, kama mawakili. Lakini pia mfano wa mwisho wa wakili, kuna huyu wakili aliyekuwa msimamizi wa nyumba ya Yusufu. Msimamizi wa nyumba ya Yusufu tunamwona kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 44, ambaye huyu msimamizi wa nyumba ya Yusufu, baada ya Yusufu kukubalika kule Misri na kuwekwa kama msimamizi wa vyakula, kugawa na kupokea watu wote, kuna msimamizi alikuwa anasimama mahali pake. Badala ya Yusufu kukaa kwenye magunia ya chakula na kuanza kudistribute, kuanza kugawia wale watu waliokuwa wanaenda Misri kuchukua chakula, Aliweka mtu ambaye angesimama mahali pake, angemwakilisha mahali pake. Huyu mtu ndiye aliyekuja kuwagaia ndugu zake Yusufu chakula. Ina maanake kila aliyekuja kununua, labda kama Yusufu alikuwa amekaa kwenye kupokea hela, lakini hakupokea hata hela, maana at the end of the day alimwambia yule msimamizi, hizo fedha za hawa watu ziweke kwenye magunia ya vyakula vyao watakavyochukua. So huyu msimamizi anatuonyesha nini? Kama wakili wa nyumba ya Yusufu, anatuonyesha wakili anafanya kile tu ambacho bwana wake anamtaka afanye, lakini anabakia kuwa accountable na bwana wake anabakia kuwa responsible. Yaani ana sehemu yake ya kujibu na bwana wake ana sehemu yake ya kujibu. Tunaona huyu msimamizi Yusufu anamwambia wajazie magunia yao. Ndugu za Yusufu walipofika, yeye anachofanya akajaza. Akamwambia weka fedha zao kinywani mwa kila gunia, yeye naye akaweka. Anamwambia kikombe changu cha kunywa kiweke kwenye cha huyu mdogo, kwenye gunia la huyu mdogo. Kwa hiyo huyu msimamizi wa nyumba ya Yusufu anatuonyesha kwamba it's only what I'm told by my boss I'll do. Ni kile tu alichokisema bwana wangu, hicho nitakifanya. Lakini pia huyu wakili anatuonyesha, maana baada ya kuwafuatia waliondoka na kikombe cha Yusufu, unaweza ukairejea ile habari na ukaisoma. Baada ya kwenda na akamwambia wafuatie, walipofika mbali wafuatie, akatii akawafuatia, kawaambie kwa nini mmelipa mabaya kwa mema? Anawaambia vile vile. Only that anachoambiwa ni kama robot, unafanya kile ambacho tu umetengenezwa kufanya. Kwenye upande wa Mungu tunafanya kile ambacho Mungu anataka tufanye, hicho tu, hatufanyi zaidi. Na tukifanya uwakili wetu kwa uaminifu, tutakuwa tu sio tunampendeza tu Bwana wetu, na huyu Bwana ana sehemu ya kutureward at the end of the day. Naamini umebarikiwa. Ono tangulizi, naitwa mwanafunzi na mwalimu Furahayao. Shalom in Christ.